Wakati Harmonize anaendelea kutamba na ngoma zake kali mpya ambazo ameziachia hivi karibuni, nazungumzia Hawaniwezi, Dear Ex pamoja na Tena, wimbo ambao ameweza kuachia video. Ameweza kufahamisha taarifa nyingi sana hapa katikati kwenye kupitia platform zake, nazungumzia Instagram, kwenye Insta stories kibao. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa video za nyimbo mbili ambazo ameziachia katika tatu ambazo aliziachia mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa nane. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeenda kumfanya Harmonize endelee kuonekana kinara na kung'aa zaidi ni namna ambavyo ameendelea kuwapa taarifa mashabiki wake kuhusiana na wimbo wake wa Single Again ambao umeweza kutoka mapema kabisa mwaka huu mwezi wa nne pale, unakumbuka eh? Februari, mwezi wa pili of course, tarehe ya 14 mwezi Februari ilikuwa ni siku ya wapendanao, na mwaka huu 2023 aliweza kuisherehekea siku ya wapendanao kwa staili yake, kwa maana ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Kajala, lakini akaamua kuachia huo wimbo rasmi kwa ajili ya kuzungumza yale yote ambayo yaliweza kumkuta kwenye mahusiano yake kwa ujumla. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo hujawahi kuvifahamu pia ni kuhusiana na namna ambavyo Harmonize amekuwa si mtu wa kuweka vitu moyoni kama ambavyo watu wengi wanafahamu, na kama ulikuwa ufahamu pia na kufahamisha hivyo, kwa sababu hata kwenye wimbo mpya wa Dear Ex ameweza kumchana Kajala, ameweza kumzungumzia vitu vingi sana mahusiano yake na namna ambavyo alipata shuruba kwenye mahusiano mpaka wakatengana. Na Single Again ni miongoni mwa wimbo ambao aliweza kumwakilisha vizuri sana na kuzungumza ni namna gani ambavyo waliweza kutengana yeye Harmonize pamoja na Kajala, na akahakikisha kwamba hata kwenye video anaweza kutengeneza uhalisia ambao unaakisi yale mahusiano yake pamoja na Kajala. Akamtafuta mrembo Karen Simba akaweza kuigiza pale kama video vixen wakiwa nyumbani, na ikaonekana kwamba ni video fulani vikali, ikawakilisha kabisa ule uhusika wa Kajala yeye mwenyewe. Tarehe ya 14 ndio track ilitoka, lakini pia miongoni mwa nyimbo ambazo zinaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi nikizungumza, mpaka sasa hivi ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kutazamwa sana kwenye upande wa YouTube kwa mujibu wa taarifa ambazo pia zinapatikana kwenye channel ama YouTube channel ya kwake Harmonize. Imetazamwa mara milioni 18 na share, ikiwa ni miezi minne tu tangu wimbo huu uweze kutoka, na iko top 30 kwa maana ya kwamba kwenye top music chart video ama video za kwenye trending buyer pale YouTube iko namba 28 kwa sasa hivi tunavyozungumza hivi. Na baada ya tarehe 14 kutoka wimbo huu, tarehe 27 aliweza kuachia video sasa rasmi ambayo nimekusimulia mazingira yake, na iliweza kufanya vizuri sana tarehe 27 mwezi Machi, kwa maana ya kwamba mwezi wa tatu ikawa poa zaidi. Na haikuishia hapo, kuonyesha kwamba wimbo huu umeweza kumpatia Harmonize mafanikio makubwa, akaweza kuona kabisa mashabiki wameweza kumpokea kwa uzuri na upepo kama unakwenda hivi wa Single Again, akaamua kuja tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2023, kwa maana ya kwamba akaachia acoustic version ya wimbo wake wa Single Again ambao ni wimbo fulani hivi kila mmoja anauzimia, na mpaka sasa hivi pia kwenye YouTube unaendelea kufanya vizuri sana, kuashiria kwamba Single Again ni miongoni mwa nyimbo bora sana kutoka kwa Harmonize. Hata wasanii wa karibu wa Harmonize pia ama wanaofanya muziki wa Bongo Flava na nje ya mipaka Tanzania wameonekana ni wameweza kuuzimia sana, ikiwemo Toto Badi kutokea Bad Nation pale Marioo aliweza kufanya remix ya peke yake, kwa maana ya kwamba aliweza kuimba wimbo wa Single Again kwa version ya kwake. Kama haitoshi, pia kutokea pande za Nigeria, mtu mzima Skales aliweza kufanya hivyo hivyo na kutengeneza remix yake ambayo watu wengi waliweza kuipenda kinoma noma. Sasa Single Again imeweza kumpatia shows kubwa sana na show nyingi sana Harmonize, na hatimaye akaitengenezea tour, kwa maana ya kwamba kuhakikisha na kuendelea kuwathibitishia mashabiki wake kwamba wimbo huu wa Single Again umeweza kumletea makubwa sana, ambao umeweza kuwa kwa ukubwa zaidi. Akaweza kuandaa tour ambayo aliipatia jina la Single Boy World Tour kwa mwaka 2023. Ikumbukwe pande za Phoenix, Arizona aliweza kufanya performance kali sana Marekani na sehemu nyinginezo nyingi, akadondoka pande za Australia and of course Marekani aliweza kufanya makubwa, akakutana na moja kati ya wanamuziki wakubwa sana wa hip hop, namzungumzia mtu mzima Bobby Shmurda, akafanya na kolabo ambalo pia kolabo hili alikuwa alitoa tarehe ya 4 ya mwezi wa 8 2023, kwa maana ya juzi kati tu hapa, lakini ameahirisha, ataenda kuitoa hiyo kolabo ya kwake Harmonize pamoja na Bobby Shmurda, wimbo unafahamika kwa jina la I Made It, tarehe 25 ya mwezi wa 8. So amesogeza mbele na ameamua kuweza kufanya hivyo kwa ajili ya kupisha kufanya video zake za nyimbo hizi ambazo amezitoa hivi karibuni. Nazungumzia Hawaniwezi pamoja na Dear Ex. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumfanya Harmonize endelee kupeta ni zile show zake, ukiachana na show za Marekani, ameweza kufanya pia show za Australia pale na bonge moja.
Moja performance pia imeonekana, though watu wengi wameweza kuzungumza na kutoa maoni yao kwamba kuna baadhi ya shows ambazo hakuweza kujaza, hakuweza kufanya vipi, lakini Harmonize ameamua kusonga mbele na kukisanua kinoma noma, na hatimaye ameweza kurejea pande za Bongo akafanya show zake katika mikoa kadhaa, lakini pia this time around kuna good news ambayo ameweza kuitangaza kwenye Insta story yake kwa mara nyingine tena. So miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu pia ni kusogezea hapa sasa. Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuonyesha kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye muziki wake, kwa maana ya kwamba wimbo wake wa Single Again umeendelea kufanya maajabu na kutikisa pande zote za dunia, kwa maana ya nchi mbalimbali za Afrika na duniani kote kupitia platforms za mitandao tofauti tofauti, ikiwemo hii Insta story hapa Harmonize ameweza kushare ikionyesha kwamba wimbo wa Single Again unaongoza katika wiki chati za wiki za pande za Namibia ambazo ni chati kubwa sana kwa upande ule, na kupitia mtandao wa Boomplay upande wa Namibia, basi Harmonize ameshika nafasi ya kwanza kupitia wimbo wake wa Single Again, lakini pia nafasi ya pili imekamatwa na Ayra Starr kutokea pande za Nigeria, kutokea chini ya record lebo ya mtu mzima Don Jazzy, nazungumzia Mavin Records, basi imeweza kufanya vizuri sana ngoma ya Rush. Lakini pia Maputa kwake ni ngoma hiyo akiwa amemshirikisha Master KG imeweza kufanya ngoma hii iweze kuingia kwenye chati za hizi za Boomplay kwa upande wa Namibia. So haijaishia hapo tu, Harmonize chini ya screenshot hiyo akaweza kuambia Namibia kwamba mashabiki wake kwamba Namibia see you December, kwa maana ya kwamba mwezi wa 12 mwaka huu 2023 atakwenda pande zile za Namibia kwa ajili ya kufanya onyesho lake pale, na haijaishia tu hapo, na upande wa Zambia ameweza kuambia tu kwamba Zambia love you, kwa maana ya kwamba kwenye zile month ya 100 Zambia, kwa maana nyimbo ambazo zinafanya vizuri, nyimbo 100 zinafanya vizuri pande za Zambia kwa mwezi, basi Single Again inashika nafasi ya kwanza, na wimbo wa pili unakamatwa na wimbo wa A Woman Prayer, lakini pia unaweza kuona hapa nyimbo zingine ambazo zinafuata hapa kwa upande huo wa Zambia. Lakini Harmonize ameibuka kinara kwa kuonyesha kwamba wimbo huu bado na mahitaji makubwa sana ya kuendelea kusapotiwa, kwa maana ya kufanya promotion na kuendelea kuitengenezea mianya mingi ama mifereji mingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fedha yake inapatikana hapa. Though kuna malalamiko juzi kati pia alishaweza kutokea, Harmonize aliweza kuzungumza kwamba hajapata stahiki ya mauzo yake kwenye digital platforms ambayo yametokana na Single Again, kwa maana ya kwamba wimbo huu, na hajapokea hata dola moja, kwa maana ya kwamba analiachia hili swala chini ya sheria, kwa maana ya BASATA na COSOTA, ikiwa ni mamlaka ambayo yanasimamia masuala haya ya kiserikali zaidi. Na tuliona juzi kati kwenye Insta story yake moja aliweza kumention pia naibu waziri pamoja na waziri pamoja na naibu waziri Hamis Mwinjuma, moja kati ya watu ambao pia waliwahi kuwa na wanafanya pia muziki wa Bongo Flava, Mwana FA, watu wengi wanamfahamu hivyo. So kumekuwa kuna malalamiko kadhaa kadha, Harmonize akizungumzia kutopata stahiki yake, lakini kupitia wimbo wa Single Again ameendelea kupasua anga na hii imekuwa ni bonge moja ya inspiration kwa new artist pia. Mimi naitwa Piwa Magic, hii ni Bongo Shazi TV. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya story nyingi zaidi ambazo tunakusogezea kila time zinapokuja hapa kwenye meza yetu, inakuwa poa kinoma noma. Ni cheki Instagram kama Piwa ya Kiswahili Magic ya Kiingereza, lakini pia tu follow, unaweza ukasubscribe kwa maana ya kwamba kutufuata pia kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii, mkono wako wa kulia imeandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya story nyingi na story mob kutoka hapa hapa Bongo Shazi TV.